Habari za muda huu mtazamaji wa Kajenjere TV, tupo kuelekea ama kuangazia siku ya mazingira duniani. Hivyo karibu katika kipindi hiki maalum cha kuangazia siku hiyo ya mazingira duniani. Ni wako mtangazaji Ali Mustafa, utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika tamati mwa kipindi hiki maalum siku hii ya leo. Na hapa tupo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hususan katika kitengo cha kudhibiti taka ngumu. Na hivyo hapa pembeni yangu nipo na kiongozi atajitambulisha, kisha tutaweza kuendelea na mazungumzo haya. Habari sasa?
Salama, karibu.
Asante, kwema kabisa.
Kwema.
Naam, naomba ujitambulishe.
Majina naitwa Bisara Mwakijolo, ni afisa mwandamizi katika kitengo hiki cha udhibiti wa taka ngumu jiji la Dar es Salaam.
Tukiwa tunaelekea siku ya mazingira duniani, kama inavyofahamika kwamba kidunia wanasema dunia ni moja, tunza mazingira, lakini hapa kwetu tuna kauli mbiu ambayo inasema Tanzania ni moja, tunza mazingira. Kauli hii inaelewekaje haswa?
Na sisi pia kwa kuongezea tunasema jiji letu ni moja, tutunze mazingira. Na dhana hii ni pana, hususan kwenye udhibiti wa taka ngumu. Maana yake ukiweka eneo lako likiwa safi, ukitunza taka zako vizuri, usipotupa takataka ovyo, maana yake jiji letu litakuwa safi na tutajivunia Tanzania yetu. Lakini wakati huo huo tunatunza mazingira yetu, maana jiji likiwa safi magonjwa yatapungua, na jiji litaonekana vizuri, linang'ara. Na ukizingatia sasa hivi mambo ya Royal Tour, jiji likiwa vizuri linavutia watu wengi, watalii wengi. Kwa tutunze jiji letu ambao ni jiji moja, na tutunze mazingira yetu.
Kila maadhimisho huaga yanakuwa na maandalizi yake. Hivyo kwa hapa maandalizi yenu yapoje kuelekea siku hii ya mazingira duniani?
Kwa upande wetu, kitengo chetu cha udhibiti wa taka ngumu, katika kuelekea maadhimisho haya, na tumeanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5. Kwanza kabisa tutafanya usafi. Usafi ndio kila kitu. Eneo likiwa safi, mazingira yanakuwa safi na yenye kuvutia. Kwa hiyo tutakuwa na programu ya kufanya usafi, tutakuwa na programu ya kufundisha mashuleni habari zote za mazingira, habari za kutunza mazingira, habari za usafi, na tumejikita zaidi kwa watoto wetu hasa wa shule za msingi, maana tunajua kabisa tukiwapa hiyo elimu watoto wa shule ya msingi watakuwa na kizazi na kizazi kitajua maana na umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini hususani katika swala zima la usafi. Kwa tutakuwa na usafi wa kijamii tutafanya, tutatoa elimu, lakini pia tutapanda miti, lakini mwisho wa siku tutawatambua wadau wetu mbalimbali wanaojihusisha na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, na sisi ni kama wadau wakubwa sana katika swala hili la mazingira. Kwa hiyo kama idara yetu, kama kitengo chetu, kesho asubuhi tarehe 2 tutasimama na jamii nzima ya watu wa Kariakoo gerezani, tutafanya pia usafi wa mazingira.
Swala la uhifadhiji wa mazingira ni jukumu la kila mwananchi, lakini kuna muda ambapo inafika ni kama changamoto, tunaweza tukasema mwananchi anakuwa haonyeshi ule ushirikiano mzuri, hususan labda anapokuwa mnaelekeza taka fulani hifadhini sehemu fulani, taka fulani hifadhini sehemu fulani, lakini vile vile namna hata charges hizi ambazo zinatokana na ada za takataka, mwananchi muda mwingine unakuta anakwepa kulipa. Kuna utaratibu wowote ule ambao mnakuwa mnauchukua hususan kwa wananchi wa namna hiyo ambao wanashindwa kutunza na kuhifadhi mazingira yao vizuri?
Kuanzia hapo hapo kama ulivyosema, wajibu wa kutunza mazingira ni wa kila mwananchi. Kuna zile sheria zetu zinazotuongoza. Mfano mzuri ile sheria ya usimamizi wa mazingira, kipengele namba 4, kwamba ni haki ya kila mwananchi kuishi mazingira yaliyo safi na salama. Lakini pia vile vile imempa wajibu wa kutunza na kuhifadhi hayo mazingira. Sasa unayatunzaje na kuyahifadhi? Maana yake usitupe taka ovyo, maana yake usichafue vyanzo vya maji, maana yake uweke mazingira yako katika namna ya usafi. Lakini katika namna ya usafi tuna wakandarasi. Hawa wakandarasi inabidi watu wawezeshe katika kulipa ada za taka. Katika utunzaji huo huo wa mazingira, kwa wananchi wanapaswa kulipa ada za taka kulingana na viwango vilivyowekwa, ili wakandarasi waweze kuendesha Huduma zao zinavyopaswa. Maana wakilipa ada za taka kwa uaminifu na kwa viwango vilivyopangwa, maana yake wataweza hawa watoa huduma kufanya kazi zao kwa ufanisi. Jiji litakuwa safi, lakini mwananchi pia amewajibika katika utunzaji wa mazingira kwa namna moja au nyingine.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo hususan katika masuala mazima ya udhibiti wa taka ngumu kuhakikisha kwamba swala la mazingira linakuwa safi kabisa?
Changamoto kubwa ninachokiona ni uelewa mdogo. Lakini pia sio tu uelewa mdogo. Baadhi ya wananchi anaona habari ya mazingira au habari ya uchafu, habari ya usimamizi wa taka ngumu ni swala tu la serikali. Anashindwa kujikumbuka kwamba yeye pia ni mmoja wa serikali. Kwa hiyo kikubwa ni uelewa. Wananchi tu wakielewa kwamba as long unaishi, wewe unaishi kama mwanadamu, lazima uzalishe taka. Na kama unazalisha taka, manake una wajibu wa kuzifanya zile taka zihifadhiwe vizuri, zikusanywe vizuri na zitupwe vizuri. Kwa namna gani basi sasa? Maana yake wewe unaweza kuhifadhi. Lakini sisi tuna wakandarasi tuliowateua, wapo wanafanya huo, wanakusaidia katika kuzisafirisha. Lakini wajibu wako sasa ni nini? Basi lipia ile ada ya taka ili zile taka zako ulizozizalisha ziweze kuchukuliwa na kupelekwa dampo. Kwa kikubwa ni uelewa. Wananchi tu wakiweza kubadilika katika uelewa, itasaidia sana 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 katika kuweka na kutunza mazingira yetu katika upande wa udhibiti taka ngumu. Kwa tunashukuru sana hata kupitia nyie Kajenjere, mnatusaidia sana sana kupitia hii online TV. Naamini ujumbe huu utafika kwa watu wengi kwamba tubadilike mtazamo kwamba maisha yetu tunazalisha taka, lakini basi taka tunatakiwa tufanye namna kuweza kudhibiti vizuri hizi zisiweze kutuletea madhara aidha ya kiafya, lakini aidha pia ya muonekano mbaya wa jiji letu. Sana sana kauli mbiu yetu kama inavyosema, Tanzania ni moja, jiji letu ni moja, tutunze mazingira. Kwa kikubwa tu hapo ni uelewa. Uelewa tu mdogo wa wananchi, lakini tunaamini kupitia vipindi mbalimbali tunapohamasisha, kupitia hata sisi wenyewe kufanya kaguzi mbalimbali, tuwahamasishe jamii, taratibu watu wataendelea kubadilika na kuona kabisa jukumu la kudhibiti taka ngumu ni juu yao.
Kufuatia siku ya mazingira duniani, hususan hapa kwetu Tanzania huwa tunaiadhimisha hivyo kama ulimwengu unavyoenda. Ni upi wito wako kwa wananchi kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira?
Wito wangu mkubwa ni mwananchi aone jukumu la kutunza mazingira kwanza linaanza na yeye. Jukumu la kuwa na mazingira safi linaanza na yeye. Jukumu la kujivunia jiji lako, la kujivunia Tanzania yako inaanza na kuweka eneo lako kuwa safi. Kwa kuelekea maadhimisho haya ya siku ya mazingira, tunawaomba na kuwakumbusha wananchi wote, jamii yote ya Wanailala, jamii yote ya wanajiji, watunze mazingira yao, wahakikishe wanatunza taka zao katika vyombo vinavyostahili, wahakikishe wanalipa ada za taka, wahakikishe wanashiriki katika shughuli mbalimbali za kuweka jiji safi, ikiwemo katika ile kampeni yetu ya mwisho wa mwezi ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Wananchi wajitokeze ili katika kushirikiana huko ni katika kuadhimisha siku ya nini? Ya mazingira. Lakini lengo kuu ni kupendezesha mji wetu, lengo kuu ni kupendezesha jiji letu, lengo kuu ni kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Lakini katika hilo ni kujivunia Utanzania wetu, ni kujivunia dunia yetu, maana dunia ni moja tu na tutunze mazingira.
Asante sana Bisara kwa muda ambao tuliochukua kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa mwisho wa kipindi chetu. Hivyo tunakushukuru sana. Tutakapopata wasaa mwingine basi tutakuja hapa kuweza kupata mawili matatu.
Basi karibuni sana na tunawashukuru sana kwa sapoti yenu. Tuendelee kujiunga kwa pamoja, tutunze jiji letu, tuhifadhi mazingira yetu, lakini pia tusafishe maeneo yetu, jiji liwe safi.
Ya kupitia kipindi chetu hiki maalum kwa kupitia televisheni hii ya Kajenjere TV atakuwa ameelewa na kwa namna moja au nyingine atachukua hatua. Maana yake wanasema kwamba kutunza mazingira kunaanza na mwananchi mwenyewe. Hivyo mwananchi akishirikiana na wananchi wenzake kwa pamoja watahakikisha swala la mazingira linakuwa vizuri kabisa ama jiji linakuwa safi kwa pamoja.